Watoto wahamiaji wanaoteseka katika kambi zinazosimamiwa na Australia katika kisiwa cha Nauru wanajidhuru kimakusudi huku wakitafuta kwenye mtandao mbinu za kujiua. Hayo yamesemwa na waliokuwa wahudumu wa afya ambao wamegeuka kuwa wafichuzi wa habari. Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati wa kutetea haki za binadamu kutaka kambi hizo za wakimbizi za Nauru zifungwe. Nyaraka zilizovujishwa ambazo ziliandaliwa na wafanyakazi wa uhamiaji zimefichua visa vya kutisha vya watoto hao kujiumiza vibaya kisiwani humo. Katika kisa kimoja, msichana mhamiaji mwenye umri wa miaka 14 alijimwagia petroli na alikuwa na kifaa cha kuwasha moto. Ripoti nyingine katika mwezi sawa ilisema mtoto mhamiaji mwenye umri wa miaka 10 alijaribu kujiua kwa kumeza kifaa cha chuma chenye ncha kali. Daktari bingwa wa zamani wa saikolojia ya watoto katika kisiwa hicho amesema ana wasiwasi sana kuwa watoto wanaweza kufa kwani wanaonesha dalili za mshtuko mkubwa na kukata tamaa. Inakadiriwa kuwa kuna wahamiaji 900 kisiwani Nauru wakiwemo watoto 120. Afisa mmoja amesema kitu pekee watoto hao wanafikiria ni namna ya kujiua. Wanatafuta kwenye mtandao wa Google jinsi ya kufanya hivyo.